MASSANZA vipi?
Safi, safi.
Hongera.
Asante sana.
Mechi ya tatu mmeshinda moja, sare mbili, unajisikiaje?
Sio tu kushinda na kutoa sare, sisi tumeshafuzu kwenda nusu fainali. Tunaachia balaa Azam na URA wakapasuane vizuri. Sisi tumetangulia nusu fainali alhamdulillah, lakini bado safari inaendelea kwa sababu lengo letu ni kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Tunaamini inawezekana licha ya ugumu wa mashindano, lakini sisi tuko vizuri, tunaweza kuchukua mashindano.
Katika hizi mechi tatu zimetoa picha gani?
Ushindani uko juu sana na tuwapongeze waandaaji, wamealika timu ambazo zina ushindani, yamekuwa na sura kubwa ya kitaifa na kimataifa. Lakini wakumbuke sisi ni mabingwa Afrika Mashariki na Kati, na leo tumeonesha BINGWA HAFUNGWI HOVYOHOVYO, mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo hata mmoja. Tutakutana na wale ambao watakuja nusu finali inshallah.
Lakini URA walikuwa ni wapinzani wa namna gani kwenu?
Ni timu nzuri, timu nzuri, lakini haiwezi kuwa bora zaidi ya SINGIDA Black Stars. Mimi nitakuja kuona mechi yao na Azam itakuwaje, kwa sababu tunajua itakuwa ni mechi nzuri, lakini hayo hayatuhusu tena sisi.
Unajisikiaje kutoa nyota wa mchezo mara mbili mfululizo? Huyu ni Morris Chuku.
Chuku ana ubora, kila mchezaji wetu wa SINGIDA Black Stars anastahili kuwa mchezaji bora na anaweza kuwa nyota wa mchezo kwenye mechi yoyote muda wowote. Kwa sisi hatushangazwi, lakini tunampongeza, jitihada zake zinaonekana na watu wanatambua, wanampa tuzo, tunamshukuru Mungu.
Unaona malengo yenu yanakwenda kutimia sasa ndani ya
Timia inshallah.